Swala la kutokuwa na baba au kutokujua baba yuko wapi, nafikiri limewaathiri zaidi watoto wa 2000. Mambo yamekuwa mengi sana baada ya mtandao kuwa katikati au baada ya TV kuingia kati, unajua. Lakini ushauri pekee ambao nakupa, hakikisha unamtafuta baba yako na ujue yuko wapi. Stori nyingi ambazo wasiokuwa na baba wanapewa ni stori za kiwaki. Wewe umecheki jinsi wanawake walivyo sasa hivi, sio mtoto wa 2000 sasa hivi yuko kwenye mahusiano ana 25, 26. Umeona jinsi wanawake walivyo miayusho, na mwenyewe unakiri wanawake wa umri wako wanatembea na wazee wenye umri wa babu yako. Kwa hiyo unakuwa huna cha kuambia. Ushaelewa kwamba nyinyi tunaonea huruma kwa sababu hamna wanawake kwenye rika lenu. Hivyo ndivyo wanawake wamekuwa wakizingua wale ambao wamewazaa nyinyi na vitu kama hivyo, kwa sababu wanawake wote ni wale wale na wanaume wote ni wale wale. Jingine hapo katikati ni story tu. Kwa hiyo kama wanawake wanakupa mastori ya shagalabagala, wewe jua hata mama yako alitoa stori za shagalabagala juu ya babako, babako akachoka akaamua kupita kushoto. Kwa hiyo hizo chachu sijui nyongo ulizokamuliwa na mama yako achana nazo. Mtafute dingi yako, mweke kati, upige naye story, mweleze mzee, bwana kuna 1 2 1 2 1 2, mimi ninachohitaji ni baba. Usimweleze story uliyoelezwa na mama, achana nayo. Wala usisikilize story yake je dhidi ya mama, achana nayo. Siku zote ukweli ni ukweli. Ukweli utabaki kuwa ukweli na uongo utabaki kuwa uongo. The more utakuwa unaishi naye, the more utajua kama mzee alikuwa fala au alikuwa mjanja ambaye anafaa kuigwa. Ila kikubwa anachokueleza kuwa kwenye maisha bila mtu wa kuongea naye ni kitu kibaya, bila mtu wa kumwangalia ni kitu kibaya sana. Tafuta babako, kaa naye sawa. Acha ufala, wewe na kiume. Acha ufala, wewe ni wa kike, unahitaji baba, na baba ndo mwanaume wako wa kwanza kwenye maisha. Hatumaanishi mikasi kama Poland sijui wapi, a a. Jinsi anakea, unajua vile wenzio wanavyocheza, mtoto wako wa kike anavyocheza na babake vizuri, anavyoongea akamsikiliza, affection na vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo baba anakuwa, na hivyo ndivyo baba anakupa chachu ya wewe kubaki kwenye ndoa yako. Ukiwa unaenda sawa na baba, inakuwa rahisi kwenda sawa na mumeo, kwa sababu ushajifunzia kukaa na baba back in the days, na kama hukupata nafasi basi hata sasa unaweza ukajifunza, huwezi toka kapa. Sijui umenipata yani. Tafute babako, piga naye story, achana na story za mamako.